Karibu KifangaTV. KifangaTV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante. Habari mwanafamilia wa KifangaTV, karibu sana kwenye YouTube channel yetu, na kama ndo kwanza unakutana na YouTube channel hii, naomba ubonyeze neno subscribe hapo chini ili kujiunga na channel yetu, usipitwe na taarifa zote ambazo tunazileta kupitia hapa KifangaTV. Chama cha Mapinduzi kata ya Kitisi iliyopo halmashauri ya mji wa Makambako wilayani Njombe wameadhimisha miaka 46 ya chama hicho kwa kupanda zaidi ya miche 50 ya miti ya mivengi katika vyanzo vya maji vitatu vilivyopo kata ya Kitisi mjini Makambako. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Kitisi walianza maandamano kutoka kwenye ofisi zao za kata ya Kitisi kuelekea katika vyanzo vya maji ili kuunga juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha vinatunzwa vyanzo vya maji kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Maandamano yalisindikizwa kwa nyimbo tofauti tofauti mpaka kuelekea sehemu ya upandaji wa miti.
Moto wa CCM. Wanainama, wanainuka, wanainama, wanainuka, wanaona moto, moto wa CCM, wanaona moto, moto wa CCM, wanainama, wanainuka, wanainama, wanainuka, Wanaona moto, moto wa CCM, Wanaona moto, moto wa CCM.
Wapinzani wale wapinzani wanaonaje? Wanainaje? Hili ni chama la wana, hili ni chama la wana, hili ni chama la wana, Waambie CCM, eti
Hili ni chama la wana, Hili ni chama la wana, Hili ni chama la wana. Chama la wana, CCM, chama la wana,
hili ni chama la wana, hili ni chama la wana, waambie CCM eti
Chama la wana, Chama la wana, chama la wana, CCM, chama la wana.
Mama nataka kokoriko eti kokoriko kokoriko kajogo kanalia koko eh.
Ay ay koko ay ay
Kokoriko kokoriko kajogo kanalia koko eh.
Ay ay koko ay ay
Iye na iye na mama,
ay ay iye na iye na mama we, ay ay
iye na iye na mama, ay ay ay
iye na iye na mama we, ay ay
We kokoriko kokoriko kajogo kanalia koko eh.
Ay ay koko ay ay
Kokoriko kokoriko kajogo kanalia koko eh.
Ay ay koko ay ay
Iye na iye na mama,
ay ay
iye na iye na mama we,
ay ay
iye na iye na mama,
ay ay iye na iye na mama we, ay ay
CCM oye! Kasenegala oye!
Oye!
Makafu oye!
Oye!
Maadhimisho ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi, CCM hoye! Mama Samia hoye! Filipo Mpango hoye! Dkt. Tulia hoye! Malecela hoye!
Hiki ni kituo cha kwanza ambacho kinazalisha maji, yani chemchem, na hapa ndipo upandaji wa miti ambapo ulianza.
Hivyo hivyo tu.
CCM hoye!
Dumu chama tawala! Tanzania mpya!
Tanzania mpya!
CCM mpya!
Iko mitano.
CCM oye! Wazazi oye! Viva vijana viva!
Viva!
Pige hapa bwana.
Hapa, hata oya. Piga hapa.
Iye na iye na Tutapuluniwa.
Au ukapuluniwa na unaweza ukatolewa. Hiki chanzo cha maji kinawasaidia wenyewe huwa piga.
Piga.
Piga hapa.
Hapa hapa.
Umechoka.
Mama walioimba kwaya zamani hawapo.
Mwenyekiti Kisesi. Mbona bado miti ya kupanda mingi?
Ndugu zangu, leo hii tuko hapa kwa ajili ya kupanda miti, kutunza vyanzo vya maji. Leo hii ni siku muhimu sana, tunaadhimisha maadhimisho ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi miaka 46 CCM oyee. Tunaadhimisha kwa kupanda miti. Kwa hiyo ndugu zangu, tukilinde chanzo cha maji kutokana na tabia nchi ambayo tabia nchi ya hali ya halisi ya ukame. Ndugu zangu, vyanzo vya maji vinakauka, ukame unaendelea kuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu, walinzi ni sisi wenyewe wananchi. Kila mmoja awe mlinzi kwenye vyanzo vya maji. Naombeni ndugu zangu, mkilinde chanzo cha maji. Maji haya wanayotumia sio hawa tu, wanatumia watu wengi, mpaka kata zingine, mpaka tuseme kwamba mpaka kata zingine za jirani, wote wanatumia maji haya. Kwa hiyo ndugu zangu, ni jambo la muhimu sana kutunza vyanzo vya maji. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tumepanda miti hapa mitano. Kwa hiyo hii miti jukumu la kutunza ni nyinyi wenyewe, na sisi tutakuwa tunaipitia hii miti, tutaipitia miti hii ili iwe salama na maji yazidi kuongezeka kwenye vyanzo vya maji. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo ndugu zangu, niseme kuanzia shina, tawi mpaka kata, tutunze vyanzo vya maji. Tushirikiane na serikali yetu inayotekeleza ilani pamoja na mwenyekiti wa serikali na diwani. Kwa hiyo tushirikiane wote, tukiwa wote tukishikamana, tukiwa kitu kimoja pamoja na MAKUWASA. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo ndugu zangu, naomba sasa tutaelekea kwenda kupanda miti kwenye chanzo cha maji cha Lupila. CCM oye! Baada ya kusema haya ndugu zangu, basi tuelekee huko sasa.
Kituo hiki ni kituo cha pili ambapo wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kitisi walifika pia kupanda miti mitano ili kusaidia kutunza mazingira pamoja na chanzo hiki cha maji.
Kuna siku tunapitia pale. Kuna siku tunapitia pale.
Nasimama hapa kati hapa.
Tuko hapa kwa ajili ya sisi pia na vizazi vyetu vijavyo. Kwa hiyo kwa kupanda miti hii itakuwa ni chanzo cha maji baadaye na itatutunza pia na sisi wenyewe. Naomba tushirikiane kuitunza hii miti. Sawa ndugu zangu, naomba tusaidiane.
Sawa sawa.
Na pia mwenyekiti, nadhani kuna katika kutekeleza ilani ya CCM kuna ile sheria ya maji inayosema kutoka mita ngapi kwenye chanzo cha maji. Nadhani baada ya miti hii kupandwa na kuendelea, nadhani ile sheria itafuatwa. Nashukuru sana wananchi wenzangu kwa kushiriki kupanda miti hii. Asanteni.
CCM oye!
Kituo hiki ni kituo kikubwa, kituo namba 3. Hapa maji yanatoka muda wote. Miti zaidi ya 40 imepandwa hapa ili kuhakikisha vyanzo hivi vya maji havikauki na vinaendelea kuwepo kama wao walivyorithishwa kutoka kwa wazee wao. Nikwambie tu, huenda uko uliko kwa unahangaika sana kuhusiana na maji. Basi hapa maji yanatiririka hivi saa 24 muda wote. Ukija utakinga maji, maji safi ambayo pia wanayatumia kwa ajili ya kunywa. Tena wanakunywa hata bila kuchemsha, kwa madai ya kwamba maji haya ni salama, maji haya ni safi.
Dumu chama tawala.
Dumu chama tawala!
Viva vijana, viva!
Viva!
Asante. Alipo mama
Na sisi tupo.
CCM ipo.
vijana tupo. Sasa hii ni kauli mbiu ya mama yetu kwamba tuboreshe vyanzo vya maji kwa ajili ya kuboresha mazingira kulingana na hali halisi ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo tunapanda miti hii, kwanza tumekata miti ambayo haiendani na vyanzo vya maji. Kwa hiyo baada ya kukata ile miti tumeamua tupande miti inayoleta maji ambayo inasababisha maji, inaitwa mivengi. Kwa hiyo kwa umoja wetu kama Chama cha Mapinduzi tunapoadhimisha miaka 46 Ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana tumeona kwamba leo ni siku njema kabisa ya kuweza kuboresha mazingira ya kata yetu ya Kitisi pamoja na wananchi wote tunaoishi katika kata hii. Haijalishi ni chama gani, ni itikadi gani, ni dini gani. Lengo na madhumuni, nafikiri tunaokoa maisha ya watu kwa sababu maji ni uhai. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tulivyoboresha hivi, tunaamini kwamba itakuwa ni kumbukumbu ya miaka na miaka na miaka ya vizazi vijavyo. Leo hii tumefanya hivi ni kwa ajili ya kuanzisha tu kwamba waone mfano wa namna tunavyoweza kuboresha mazingira kwa ajili ya maisha ya wanadamu, kwa sababu maji ni uhai.
Uko umeshaipo?
Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Umebaki mmoja.
Ndio chanzo chetu kikubwa katika kata yetu ya Kitisi katika vyanzo vitatu. Hiki ndio chanzo mama ambacho ni chanzo kikubwa cha mama yetu Nevi. Mwanzilishi na mwasisi wa chanzo hiki alikuwa anaitwa Mheshimiwa Nevi Sanga. Na hata sasa bado wananchi wanapata huduma hapa. Ni maji mazuri, ni maji safi, ni maji salama kabisa tunaamini, na walikuja wataalamu wetu wakayaidhinisha kwamba ni maji yako vizuri. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kuyaboresha mazingira haya ili wananchi waendelee kupata huduma ya maji. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuungana pamoja na MAKUWASA. Leo tuko pamoja nao hapa katika viwanja hivi kwa ajili ya kuboresha mazingira yetu ya vyanzo vya maji. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa umoja huu. Mimi kwa majina naitwa Amos Mwandondwa, ni mwenyekiti wa vijana kata ya Kitisi.
Kwanza niwashukuru na niwapongeze wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kitisi mitaa yote sita kwa kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuadhimisha miaka ya 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya kazi kubwa ya kupanda miti aina ya mivengi. Vyanzo vya maji viko vitatu. Tumepanda kisima cha awali, kisima cha pili na hapa tunahitimisha kisima cha tatu, mahali ambapo maji mengi huwa yanatoka kwa wingi na yanasaidia wakazi wa kata ya Kitisi na jamii nzima kwa ujumla. Niwashukuru sana na niwapongeze kwa kujitokeza. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema haya, niseme itifaki imezingatiwa. Ninayezungumza ni katibu itikadi na uenezi Chama cha Mapinduzi kata ya Kitisi, naitwa Riziki Rajab Mwenda.
Kwa kuwa chama chetu kuna waasisi wa Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo tunamuomba mzee Mponzi aelezee dakika mbili tatu, dakika tatu tunampa muasisi mmoja wa Chama cha Mapinduzi kabla sijaenda kwenye kamati ya siasa. Karibu mzee Mponzi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Kwanza nipende kushukuru ndugu mwenyekiti kwa kunipa nafasi kama. Ningekuwa nimeambiwa mapema ningechukua data nyingi. Sasa nimekuja kushtusha tu kwa kufuatana na wanasemaga experience niliyo nayo, basi naweza nikajaribu kueleza. Kwanza tunaposema Chama cha Mapinduzi tunasherehekea kutimia miaka 46. Chama chenyewe kilianza lini na mwanzilishi wake ni nani na walikuwa wangapi? Chama hiki kilianzishwa mwaka 1954, kuthibitishwa na kuanza kufanya kazi ya kupigania uhuru wetu ndipo ikawa tarehe 5 mwezi wa pili 1954. Kulikuwa na vyama viwili vikuu. Kulikuwa na ZAPU ile aliyokuwa akiongoza Zuberi Mtemvu, halafu na chama cha Nyerere. Chama cha Nyerere ndicho hiki kilichoitwa chama cha tano. Kwanza ilikuwa AA huko nyuma, mpaka baadaye ndio likaja kikazaliwa chama cha tano. Ni mtiririko mrefu mpaka tukafikia hatua hiyo. Kwa hiyo tushukuru kwanza waasisi walioanzisha chama cha kupigania uhuru bila kumwaga damu. Ukiangalia mataifa mengine mpaka leo hii wanamwaga damu, lakini nchi yetu hii ni kama tuliwekewa mkono juu na Mungu kwamba isije ikapata madhara yoyote yale. Hebu jirejeeni huko nyuma, tumekuja kupata korona, nchi yetu haikufunga, nchi zingine walifunga, Wakawazuia watu wasifanye kazi. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa uwezo wa wale viongozi wetu na ujasiri wao waliokuwa nao. Nafikiri yote hii ni kwa sababu walikuwa wanamwamini sana Mungu. Kwa hiyo leo hapa tupo kuadhimisha miaka 46 ya kuzaliwa kwa CCM. Na tupo hapa kwa ajili ya kuweka mazingira yetu mazuri au yawe safi au kuendeleza maji kutopotea. Hali ni mbaya tunakoweka, ndugu zangu, na ndio maana huyu rais wetu tuliyekuwa naye alikuwa waziri wa mazingira, akafanya kazi hiyo na akaona uchungu. Sasa yeye mwenyewe ndiye amekuwa rais, na ndio maana naona uchungu sana na kupotea kwa maji. Hebu fikirieni bwawa la Nyerere lilivyoanza huko nyuma, kulikuwa na maji mengi sana, lakini sasa kutokana na mambo mengi ambayo yalikuwa yanagombaniwa na wengine wanakataa, tunashukuru kwamba leo limekwisha jengwa tayari. Sasa sisi kwa mfano mkoa wa Njombe ndio waanzilishi wa maji haya yanayopeleka maji bwawa la nani la Nyerere, na ukiangalia zaidi chanzo chake kipo ndani, kipo Kitulo hapo kwenye hifadhi ya wanyama. Kwa hiyo sisi tuna juhudi, inatakiwa tukaze mwendo, ndugu wenyeviti na ndugu wa viongozi mlio ngazi ya juu, imarisheni kazi hii ya kutunza miti, na ingewezekana wale walio jirani na miti hii ilipo au vyanzo vya maji wakabidhiwe kazi hiyo ya kulinda miti iliyopandwa.
Chama chetu cha Mapinduzi kina historia ndefu sana, na historia yake tunaisoma kwenye vitabu. Chama cha Mapinduzi kilianza tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 54. Na chama huko nyuma kilikuwa kinaitwa chama cha Taa. Baada ya Taa ikaja TANU na Afro Shirazi Party. Afro Shirazi Party ni chama cha ASP ambacho kilikuwa Zanzibar. Sasa TANU na Afro Shirazi Party vikaungana mwaka 77, no, tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77 viliungana. Vilivyoungana ndio vikaleta CCM. Kwa hiyo CCM imeanza tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77. Lakini TANU imeanza tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 54. Sawa sawa ndugu zangu. Kwa hiyo tunakwenda kwa history. Sasa sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi kila mwaka huwa tunafanya maadhimisho ya kuzaliwa kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo leo tumefika miaka 46 tunaadhimisha chama chetu cha Mapinduzi. Ndugu zangu wanachama wenzangu na viongozi wenzangu, chama hiki ni chama cha ukombozi. Kwa lugha nyingine tunasema chama cha ukombozi. Hakuna chama kingine cha ukombozi kwenye nchi yetu hii zaidi ya CCM.
Asante kwa kufuatilia Kifanga TV. Kama ndo mara ya kwanza unakutana na YouTube channel hii, naomba subscribe hapo chini, weka notification on ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu tunazoweka kupitia Kifanga TV. Mwandaaji na msimuliaji wa matukio haya, jina langu ni Gadi Mlwilo, maarufu kwa jina la Gami DTZ. Tufollow kwenye Instagram Kifanga TV. Imkiki Tanzania Limited ni wauzaji na wasambazaji wa mbao aina zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Ofisi zetu zinapatikana Ubungo, Dar es Salaam, na mkoani Njombe tupo Makambako. Kwa mahitaji ya mbao zenye ubora na mbao zenye viwango, karibu kwetu Imkiki Tanzania Limited. Tumesajiliwa na tupo tayari kukuhudumia. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye 0768 74 7652 au 0657 36 1778. Usijiulize tena kuhusu mbao, tutumie sisi Imkiki Tanzania Limited. Popote tunakufikia.